So wakati nasema free gift of salvation, it is nothing else but Jesus Christ. Jesus is the free gift of salvation. Bwana asifiwe. Umenipata sasa? Unanipata? Wakati nasema kipawa cha pekee cha wokovu, free gift of salvation, you mean Jesus Christ. Jesus Christ is the free gift of salvation which came from above, from the Father. Kipawa cha pekee. Vile Mungu alimchinja mnyama akamfunika mwanadamu, akafunika zile dhambi, vile vile tu ndivyo Mungu alivyomleta, alivyokuja duniani akauvaa mwili na akajiumbia mwili kupitia kwa mwanamke jina lake Maria, na akazaliwa kama mwanadamu wa kawaida ili awe na damu na nyama na mwili kama wewe, ambaye itakuwa na nguvu ya kumwokoa mwanadamu, sio kama kondoo ambaye damu yake ilikuwa ni dhaifu, lakini nguvu ya kibinadamu, na mwili ule pia ulikuwa umebeba nguvu za kimungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwili ule ukaja ambao ndio the free gift of salvation, kwamba ile damu itakapomwagika hivi, wokovu wa mwanadamu huyo umepatikana. Yeyote atakayeamini kwamba huyo Kristo huyo ndiye free gift, yeye ndiye kipawa cha pekee cha bure kitokacho kwa Mungu kituleteacho ukombozi na wokovu, aokolewe. Yule anayeamini Kristo aokolewe. Ndio Biblia inasema kwamba basi uzima pia unaingia kupitia kwa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kumaanisha kwamba wanyama wangekava sin. Wanyama wangeweza kukava, lakini hawangeweza kuondoa ile sin kwa mwanadamu mpaka apate.